Mwazaka moto imana ikamutwara.
Naam, karibu sana na wasalimu wote kokote ambako mnakuwa mko mnasikiza Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 9 Afrika ya Kati, saa 10 Afrika ya Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga ambako niko pamoja na wewe huku ukiwa unapata habari zetu za moto kila wakati kutokana na muda ambao tuko tunakwenda nao. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa wa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati.
Mwe mwiruke, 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 mwiruke. Bari gupirana ibindi.
Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fardc na Wazalendo wako kilomita takriban 10 hivi 12 kuingia ndani ya mji wa Kigali. Gisenyi, Rubavu vimeingia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Wanyarwanda wakianza kuhahaha na wasijue wapi pa kukimbilia. So hayo na mengine ndio tutakwenda kuzungumza siku ya leo, huku uwanja wa ndege wa Gisenyi ukiwa umedhibitiwa na serikali ya Rwanda kuamua kufunga uwanja wake wa ndege wa Kigali ili kuepukana na mambo ambayo yanaweza kutokea muda wowote endapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakuwa determine kusema kwamba iende imuondoe Paul Kagame, basi haitachukua siku mbili
Reba n'abandi bari inyuma yawe, ariko nawe ugume mu nkingi. Aho nyine ubwo iyo nkingi nikinzemo haje nk'iki kirere Bikira Mariya w'i Kibeho. Izina rya Yesu.
Hari icyaza inkingi ikaba ubusa.
kabla ya Kagame hajakimbia madarakani.
Yesu.
Hii ndio ambayo tuko nayo siku hii ya leo.
Turapfuye none.
Karibu sana na tuungane wote kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Ariko Benjamin yarirutse ko nta bwoba ajya agira.
Ye nawe yikunda inkingi.
Oya, nta panike Benjamin ajya agira namubonye.
Saa 12 tutakuja kuzungumzia kuhusiana na William Amuri
Reka
Afite umutima ukomeye njyewe nawe.
Yakutumba pamoja na maandamano ambayo yako yanaendelea ndani ya mji wa Kinshasa, huku watu wakichoma balozi ya Ufaransa, ya Umarekani, wakitaka hizo nchi ambazo ziko zinasaidiana na magaidi wa M23 pamoja na jeshi na nchi ya Rwanda waweze kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
tumaze iminsi tujya muri Kongo.
Wananchi wameamua kabisa. Hayo tutazungumzia majira ya saa 12. Tumegusha kuwa na data zote kila kitu, kwa hiyo tusichanganye mada kwanza. Sasa hivi twende na hili, alafu saa 12 ndio tunakuja tunazungumzia haya mambo. Na William Yakutumba alisema kwamba ni vigumu, haieleweki ka nchi kadogo kama Rwanda vile kaje kazungumze kaipandie nchi ya Kongo. Kwa hiyo yeye anasema kwamba atamobilize force ya pamoja ili kuweza kumalizana na hili swala moja kwa moja. Tutazungumzia hivi pia pamoja na hiyo majira ya saa 12. Karibu sana kokote ambako uko unafuatilia Baraka1 TV. Namuona ndugu yangu Ankis Kandezi, habari gani kule UK? Pia Asimwe Bagu Samuel, nilikwambia bwana huko hakuna kukimbia. Naona mambo yataenda sawa tu. Tunamwekea Afrika Kusini. Ulisema kwamba unakuwa na pressure, eh? Pressure inapanda, pressure inashuka. Tuliza pressure bwana. Mohamed Rajabu pia. Papi, tuliza pressure ndugu yangu, mambo iko sawa. Huyu ni kijana wangu. Unaona? So anatumia jina la Rajabu. Na Rajabu ndo mimi, kwa hiyo ni kijana wangu. Big up sana bwana Papi. Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA. Dieudonné Butoto maarufu kama Meshake kutoka Michigan, USA. Kiza Salum, namuona pia Mashaka Ayamba Misaobe ni bwana. Mule Akron uyu watenda vile. Uno tule sawa. Mambo ya sawa sawa. Asante Ramadhani pia Indiana, USA. Elisha kutoka Kenya bwana. Usiwe na pressure bwana Emmanuel Mwang'ombe pia Mustafa Oludi kutoka Sudan pia Ilunga Jonathan kutoka Madagascar. Sasa Ilunga, bwana wewe unakaa kimya. Unakaa kimya tokea tuzungumza juu ya hii mipango, lakini naona kama uko kimya, haujajimanifeste. Ça fait kama des semaines hivi bwana Ilunga. Wasalimie pale Madagascar bwana, waambie B1 TV iko kwa ajili yenu. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea na tuko tunazidi kukusanya kusanya. Hivi sasa mambo yanakuwa mingi. Kwa hiyo tutaingia mpaka Rwanda kwenda kuona wazalendo. Kama gisi wao walikuwa wanafanya, wanatoka Rwanda wanakuja kule Mabunagana, Maruchuru kwenda kuongea na ba M23, wanafanya mapublication za mingi sana. Donc na sie il faut pouvoir yetu ya media iweze kujionesha kwamba armée congolaise wazalendo biko na mamedia ziko nguvu, biko na wazalendo, ule ndo uzalendo. Si hatufanyi kwamba tuna provoke mtu, hapana. Tuko tuna defendre ndo patrie yetu na souveraineté yetu. Donc hatuwezi ingilia munani ya mtu kwamba hivi lakini sababu wao walikitaka cha moto ndio hicho ambacho wamekwenda kukipata. Mambo yanakuwa yako yanakwenda fire fire. So hiyo operation yetu bwana, tuko tunakusanya fedha. Chochote ambacho uko nacho kokote ambako unapatikana unaweza ukawasiliana na Baraka1 TV kupitia hiyo namba ambazo uko unaziona hapo, na tutaendeleza hizi harakati zote kwa pamoja. Baraka1 TV iko kwa ajili ya service ya nation na nation ndo sisi. Kwa hiyo Fardc na wazalendo wako ndani ya Kigali, ndani ya Gisenyi plutôt, na kuna mitingi ambayo pia tulikuwa tunataka tuifanye pale marché central ya ile maeneo, lakini wameahirisha kidogo. Kwa hiyo muda wote mtaona mitingi ambayo tunaifanya mle ndani. Sasa Rwanda pia iko naweza kulalamika, wanasema kwamba Fardc iko na ba FDLR. Unaona, sio oh, ni FDLR ndio ilikuya ndio iko, hapana, ni Fardc na wazalendo, haiko FDLR, iko Fardc, Force Armée de la République Démocratique du Congo na wazalendo liwaza waza VDP wazalendo ndio biko kule, haiko FDLR. Si hatuwezi shirikiana na FDLR, unaona? Na kama tuko na FDLR si bandugu yenu, si wanarudia kwao, eske kuko shida? Mbona mwe mko nakia sema mko mnapigania batusi, na sisi tunapigania bautu yetu, barudishe kwao, biko na kaka kwao. Donc vitu vitakuwa biko compliqué flou, unaona? Kwa hiyo msililie sana bwana, mambo iko sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi majira haya ambayo tuko tunazungumzia, asubuhi kulikuwa kuna mapigano makali katika uwanja wa ndege wa Gisenyi ambako Fardc iliweza kuonesha uwezo mkubwa pamoja na wazalendo na hivyo kudhibiti uwanja wa ndege wa Gisenyi na maeneo makubwa ya Gisenyi, Rubavu pia na matite mengine madogo madogo, huku serikali ya Rwanda ikifunga mipaka yake, ikifunga kwanza uwanja wake wa ndege na kutokuruhusu ndege yote kutoka maeneo ya Kigali. Na jambo jingine la pili, pia serikali ya Rwanda imeweza kuweka kambi ya hiari ndani ya mji wa Kigali ambayo iko inapokea wakimbizi kutoka mikoa ya chini ambako kuko kunapiganwa haya mapigano. Watoto wanalia kupoteza ndugu jamaa na marafiki zao, watu wanahangaika ndani ya nchi ya Rwanda, kitu ambacho kinasikitisha sana. Kinasikitisha sana ni kulingana tu na harakati ambazo ziko zinaendelea. Kongo watu wameshalia sana, watu wamelia machozi mingi sana mpaka atuliagi tena. Uliona Goma gisi wako nafanya, wako wanapigana na masasi, watu biko na filme, watu biko natoka barabara. Donc tushaona ni kawaida. Me Rwanda bale bote wenye baliweza potea wakati anaona sisi abakwanga tena, walibaki ni wadogo. Hao wote ambao wako sasa hivi Rwanda ni generation za mpya, hazijawahi kusikia mirindimo ya risasi kama sisi gisi tumeivivre. Donc Rwanda kuko panike moya ya mkubwa sana. Rwanda hali iko ni mbaya. Kuna ujumbe kutoka kwa mtu mmoja ambaye ameutuma kwa Bwana Paul Kagame na kumwambia jinsi yuko jinsi alivyomwambia na jinsi mipango ilivyokuwa. So tutakwenda kusikiliza na pia tutasikiliza wazalendo jinsi wako wanahitaji msaada kule na Fardc wanahitaji renfort, waweze kuongezewa renfort. Munition wako wanaipata. Unajua wanasema kwamba wakimkunguta tu RDF moja ikianguka tu wanapata munition za kutosha. Kwa hiyo wakiwakunguta watano ni za kutosha. Sasa mambo iko nakuwa inaenda kulingana na jinsi mazingira yako yanatokea. Sasa tuanze na hili hapa. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fardc pamoja na wazalendo baada ya mashambulizi yaliyofanywa hiyo tarehe 26 za mwezi wa kwanza 2025 ambako RDF walivuka mpaka na kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya mji wa Goma kupitia Gisenyi, wakavuka kwa eneo la Borne 12 na Borne 13, kando kando mwa simetiere za Genocost, pia ile masimetiere za mupya za Goma, na wakapitia maeneo ya Kibati. Walipiga mabomu, yale mabomu yao yalisababisha makumi ya raia ndani ya kambi kufariki, wengine kubaki vilema. Wakachoma gari blende ya Fardc na majeshi yengine ya Rwanda. Hapo nilikuwa nazungumzia ile force speciale. Unaona, force speciale ya Rwanda ndio mimi nilikuwa nazungumzia hapo. Sizungumzia sema ubu wa nyamba nyamba, hapana. Force speciale ya Rwanda. Apres kuingia pale, Fardc na wazalendo wakashuka kule. Kushuka kule wakaanza kukiwasha. Wengine Wakatoka upande mwingine wakazunguruka wakaingia Goma. Ndio ile usikia Goma encerclé, Goma encerclé. Sawa, ile sio point yangu maana nazungumzia. Nataka nizungumzie chanzo ya hii vita ya kuingia Rwanda ilitokea wapi. Baada ya wao kuingia kule, ikabidi Fardc ambao walikuwa huku ngambo ya Kongo, nafikiri mnaona video ambayo nilitengeneza mwanzo kabisa juzi kabisa ile ni asubuhi kisa walivyoingia. Fardc wanasema ke waliingia huku na wamepiga, kwa hiyo tunaomba sasa hii inakuwa ni vita, donc hii ni declaration ya vita direct kutoka Rwanda. Rwanda wakaona kama ni upuuzi, jinsi wanazoea kufanya fanya, hakuna kitu. Fardc na wazalendo wakadeborde, wakaingia. Ile tu wanaingia mle ndani, mambo yakaanza. Hawa deja wamoja washaingia Goma, wanataka wachukue Goma huku na sisi tukaingia kule. Sasa wanajikuta kwamba wataproteger nani? Esi waproteger population yao kule ama waendelee tu na upuzi wao huku. Ikabidi ile maforce special itoke Mugoma iende irenforce kule. Huku wazalendo na wao wakawasha moto. Moto ukaendelea mpaka kisi tunaamka hii asubuhi ya leo na tunafika mpaka saizi majira ya saa 9 mchana yote moto ulikuwa kunawaka kwenye uwanja wa ndege wa Gisenyi, ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefanikiwa kuchukua hayo maeneo yote mpaka sisi niko naongea mimi nawe hapa, na wako wanavance kuseti ya 10 km 12 hivi na Kigali. Il faut wachukue pia na Kigali, il faut pia wachukue Rwanda. Na deja nani gouvernement basha kuna mu mikono. Usishangae hapa saizi maire de la ville wa Gisenyi anakuwa proclamé. Kuna jina moja yenye niliona kwamba watamtia maire wa de la ville wa Gisenyi. Bakongole biko na mambo, wazalendo biko na mambo bwana. Wanatamtia maire de la ville Gisenyi, bazalendo. Unaona. Upande mwingine, serikali ya Rwanda imeamuru kufungwa kwa uwanja wa ndege wa Kigali mara moja, huku wakilaumu mashambulizi ya Fardc ndani ya ardhi ya Rwanda, wakisema kwamba huo ni uchochezi na ni kitu ambacho kinakwenda kinyume na utaratibu wa Umoja wa Mataifa, huku serikali ya Kigali ikiitaka Umoja wa Mataifa kuweza kuingilia kati, maana wanasema kwamba jeshi la Kongo na Fardc liko linaua raia nchini Rwanda wasiokuwa na hatia, kitu ambacho ni cha uongo. Mpaka sasa hivi raia ambao wako wanakufa ni wale ambao wako wanakutanana na risasi za wao kwa wao kutoka kwa RDF wao wenyewe. Unaona, jeshi letu na wazalendo ni watu ambao wako na mafunzo na wao wako wanawalenga tu ni RDF tu, hawachukui cha mtu, hawapori mali ya mtu, wala hawampigi mtu. Wao wanalenga ni RDF. Mmoja kati ya wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapambano, baada ya mazungumzo ya muda mrefu, aliweza kusema maneno yafuatayo.
Nyingine yenyewe mimi naweza fuatisha kwa ile oh, njala nini? Hakuna vya njala. Vibatu bavo wale basivile bavo uko nakuta kwenye tunaingia banatupokea tena sana, banatupokea sana mai, banatupokea sana, banatupokea sana kabisa. Nabo kukwabo biko banatuita mu bakombozi. Kuhusu munitions hapana, Munyarwanda biko nawapatia munitions kabisa, ukaua tu bambili utashindwa kama ubebe munitions hayo. Bo gouvernement inaweza tusaidia kwa kututumia tumia tu kwa kusema tukwe tu na tuko na vyetu na tuko na vyetu me kuhusu munitions hapana, kuhusu munitions msiogope. Kuhusu munitions zabo tunjo zenye ziko zinabaua. Make tukaua 50 personnes hiyo akipale tatu tunaweza yalisha dépôt, tuna créer dépôt zabo tunjo zenye zitabaua. Zetu zitakuwa me zetu hazitafanya kazi sana huku. Hizi zabo tu, hizi zabo zenye balikuwa natuiba huko huku kuiba mali yetu juu baende batayarishe vitu mubaya kwa ajili ya Kongo yetu. Hizi zabo tena tunjo zenye zitabamaliza. Biko nakufa sana, habiyue vita, akose habia pigana vita. Nakosa kama hata kule vinakuwa naenda tuambrie namna gani. Hatunge likumbuka kivi mbele ya wakati kama hivi bibile habiaka make kama habiaka tuone mpaka mwa niveau. Bunduki yabo njo nyiko na baua tu. Sawa sawa.
Uzalendo, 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 uzalendo. FARDC fire. Okay. Tuko pamoja, tuko pamoja tu, tuko pamoja. Yenye nakuwa kana yenye iko na sie shida huko ni mega tu, ni mega ile njo shida. Be kuhusu maminisio njala vile vile kabisa, mkuwe kalume, mkuwe kalume, mkuwe kalume population yetu. Rwanda inaanguka, Rwanda inaanguka. Tunahakikisha mpaka tuweke utawala wengine. Asante.
Na baada ya kuweza kusikiliza hizo, kuna kauli nyingi nyingi ambazo ziko zinakuja kama nilivyosema, kutoka nchini Rwanda ambako wako wanailaumu serikali ya Kongo kuwasaidia FDLR ndio ambao wameingia nchini Rwanda kwenda kujaribu kufanya mapinduzi. Wako wanasema hivyo, lakini ukweli ni kwamba sio FDLR wanaoingia Rwanda, ni FARDC. Hii iko tunaisema FARDC, tuko Rwanda pamoja na wazalendo, hatuna FDLR nyuma yetu
Au hapo hivyo ni wananchi wa Rwanda maeneo ya Gisenyi ambao wamekimbia mapigano kati ya wazalendo FARDC dhidi ya RDF huku wakijificha kwenye mitaro, wanajificha chini kabisa ya mifereji ya kupitisha takataka na maji, yote wakiwa na wasiwasi na uoga kutokana na hii vita ambayo iko inaendelea huko nchini Rwanda. Kwa hiyo Rwanda paniki ni kubwa sana, ni kubwa sana. Watu wanajiuliza hivi tumechokoza nini? Kwa nini haya mambo yanatugeukia hivi? Ndio jinsi hali iko inaendelea hivyo ndani ya nchi ya Rwanda.
wala hatuna mpango wa kukupiga tukiwa tuko na FDLR. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameuchukua udhibiti wa bwawa la kufua umeme la Ruzizi. Utafahamu tu kwamba bwawa la hili la Ruzizi liko ng'ambo mbili, Rwanda pamoja na Kongo. La upande wa Rwanda limeshikiliwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku muda wote wanaweza kufanya maamuzi yote ambayo watayafanya. Na mchana huu wa leo benki ya kuhifadhi pesa nchini Rwanda imeweza kuvamiwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na FARDC, huku wananchi wakitangatanga wasikose kujua wapi pa kwenda. Lakini narudia tena, FARDC na wazalendo hawaibi cha mtu wala hawapori cha mtu, lakini wanasema mbuzi ula sawasawa na urefu wa kamba yake. Alichokipanda Kagame ndicho alichokivuna. Wakongomani wanaoishi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nje ya Kongo wana mtazamo gani kutokana na hii vita ambayo imehamia nchini Rwanda? Hawa hapa tuwasikilize.
Sile ile inapita mu Rwanda, mu Rwanda, hey. Buf, basi Rwanda, mara Rwanda ziona mu Rwanda zote make ba maimai balala kule balala mu aeroporo njo bananjana sasa. Njo ile naenda ma Rwanda. Mayo Rwanda leo hawana bahati maraba sasa. Biko muitije, simuitije njo biko maarme zote. Yeah.
Na ujumbe mzito ambao umetumwa kwa Paul Kagame, na ni vyema sana kama wote pia tutakwenda kusikiliza huu hapa.
Taarifa hii wafikishieni wakaaji wote wa Rwanda, zaidi Kagame rais wao, James Kabarebe pia upokee ujumbe huu, na mvuta bangi Kainerugaba wa Uganda, pokea ujumbe huu. Mkosa adabu, pokea ujumbe huu. Rais Kagame, hongera sana kwa kuwa umetutumia kama nilivyokuahidi, kusema wote utakao watuma tutawasaga mjini Goma, na tumewamaliza sasa. Sasa hivi Angalia kwenye saa yako, ni usiku wa manane. Tumemaliza wote kama nilivyokuahidi. Wote wamemalizika, waliokuwa juu ya mlima wa Goma wamemalizika, walioshuka kwenye bandari ya nyuma ya mlima wa Goma kuelekea Bukavu wote tumewamaliza. Waliokuwa kwa kanisa la Saint Esprit wote wamemalizika. Waliokuwa sehemu za airport wakijaribu katika jaribio la kuingilia airport wote tumemaliza. Waliojipenyeza kwenye kota karibu tatu za mji wote tumemaliza, wakiwemo wale maofisa uliowatuma kuongoza vita vyenyewe wakati ulipoona kwamba General Makenga wa M23 ambaye tulimufyatua risasi ndani ya mguu pale Masisi Kichanga yuko hospitali. Wale wote ambao sasa uliwaleta ili watumike mahali pake badala yake wote wamemalizika. Yeye ana bahati na neema kwa ajili ya jeraha anayokuwa nayo katika mguu. Makenga, umshukuru Mungu, maana leo ingekuwa ni kifo chako, sababu hata sasa hivi ikiwa Nangaa ataonekana akiwa hai itakuwa ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu tu, maana tulimufyatua alipokuja na usujaa kwa kufikiri kwamba anakuja kufanya maongezi na wakaji wa mjini, kumbe bado sisi tupo imara. Ninyi tunapoongea mnafikiri kwamba tunafanya mizaa, na hili ndilo shida mnalokuwa nalo. Sasa watoto wa watu wamemalizika, watoto wa Rwanda maskini, wakaji wa Rwanda. Huyu rais wenu ni mwenye kiburi bure, mumtazame vizuri, ameshazeeka. Sasa mkifikiri mtaendelea kutembelea kwa mawazo yake, taifa litaangamia. Wanajeshi wenu wote tumewasaga wote mjini Goma kama tulivyowaahidi majuzi pale, wote tumesaga wote. Na sasa hivi kesho jioni tutawasaga wale wote ambao mvuta bangi Kainerugaba amewaandaa pia anaanza kuwaletaleta. Mungewapa ujumbe huu, wakifika wanapofika kwenye mipaka yenu, waambieni kwamba wazalendo wamesema wanakwenda kuwasaga. Halafu hii itawasaidia, halafu wamoja waanje kutoroka wakiwa bado katika nchi yenu huko. Lakini atakayekanyaga udongo wa Kongo hamna hata rudi akiwa hai. Tumeshaamua, nimewaambia jana, tumeshakula pilipili kabisa, hakuna huruma. Wanajeshi tulionao sasa sio yale marejima yenu tena ambayo ya wasaliti ambao walikuwa na makamanda wenu wa Kinyarwanda, hamna. Sasa tuna wanajeshi ambao wamekuwa trained na timu nyingine, ni wapya wao, ni mabingwa kwa vita vya jungle, vita vya usambazoni, vita ambavyo vinapiganwa na masujaa. Hapo ungiona mchezo ambao umefanyika mjini sasa hivi mjini Goma katika jioni hii ya leo, ungeona, ungekumbuka filamu, ungekumbuka sinema za Rambo. Hakika ninakuambia, na ukitaka ninakutumia video zote, utashangaa. Utaona askari zako wanavyobabaika, wamemalizika. Basi pole sana, pole sana kwa wakaji wote wa Rwanda, mwanje vilio, wote wamemalizika wote. Hii ni hakika. Ninyi mkiongea mnafanya ni vita vya mtandao tu, lakini mimi ninawaletea taarifa ya kwamba wote hamna tena. Na sasa hivi tunapumzika sasa mpaka asubuhi, tukiwasubiri wale ambao mvuta bangi Kainerugaba amewatia barabarani. Tunawasubiri hapa, tutawasaga. Pole sana.
Naam, asante sana, big up kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Muhammad Rajab, Jacques Bahati, Dieudonné Butoto, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Hasani Ramadhan, Elisha Emmanuel Mwang'ombe, Mustafa Ilunga, Jonathan. Kuna wengine ambao wengi sana wako Australia, wengi pia wako Canada, USA. Jamani, siwezi kuwataja wote majina. Kwa hao ambao niko na watajataja majina kila mara utasema mbona tu ni hao hao tu, mbona si wengine hawatutaji? Unataka nikutaje na wewe? Ah, wewe ndio hujapenda bwana. Basi ukipenda nikutaje ndakosa kukutaja vipi? Nakutaja tu. Si ni salamu bwana? Salamu na muziki. Unaona, kazi na dawa. So asante sana bwana. Tunashukuru pia, tunashukuru kwa Da Feza kutoka UK. Tunashukuru pia kwa Ankisi kutoka UK vile vile na wengine Monsieur Anse Kadogo. Sijui nikutaje kwa majina ama vipi bwana? Wewe mtaniambia sasa kama niko nakutaja kwa majina, mimi nakuta tu Anse Kadogo. Nikisema hivyo deja unajua kwamba niko nazungumzia nani. Ehe, na pia Sage Philosophe kutoka Australia naye pia anajua niko nazungumzia nani. Ndugu zangu, ndo mazingira ambayo yako yanaendelea nchini Rwanda hayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Fardc muda wote wakiamua tu watakwenda kuingia ndani ya Kigali na Paul Kagame atabakia mikono juu, huku wakisemwa mikono juu mwendo wa mateka, mikono juu mwendo wa mateka. So ndio hivyo, operation yetu Saidia Mzalendo iko inaendelea, na ndugu zangu, tunahitajika tuungane kwa pamoja, tushirikiane ili tuweze kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, tukutane tena majira ya saa 12. Chao chao.